Na mimi nataka niambie Sudi popote huko. Mimi najua support government, lakini kama mtu amefanya kitu mzuri lazima pia ambiwe asante. Mimi nataka niseme hivi, tungekuwa na viongozi kama Sudi, vijana wetu wengi wangekuwa na kazi, na vijana wetu wangekuwa na kazi zao, kila mtu angekuwa na biashara yake. Unapata kijana ana support mheshimiwa na hata kijana anaenda kukula hana.
Yawa.
Unapata mtu ana support mtu, hata ukipigia mtu wako simu ashiki. Sisi kama vijana tunasema hivi, 2022, 2027 kama unajua ufanyie watu kazi, hiyo gari ya William Samoei yenye tunasema William Samoei must go, hiyo ndio gari utapanda ukienda nayo. Sisi tuwezi kubali wakati wa kampeni hapa mnamwaga pesa, mnapatia watu ngiri mbili mbili hapa, mnapanga watu, lakini ikifika wakati sisi tunataka hata maendeleo ama tunataka kazi, hakuna mwenye anakusaidia. Umesimama na MP unamtetea, lakini hata ukimwambia wewe uko na shida hawezi. Mimi naambianga watu kila siku, MP si lazima akupatie kazi, pesa.
Yawa.
Kitu ya maana ni MP akutafutie kitu unaweza fanya. Venye unaona Sudi amepatia wale watu pikipiki, huyo mtu atajiajiri, huyo mtu hata asipoendesha hiyo pikipiki ataandika kijana mwenzake imletee pesa, ule jamaa pia aenda na yake kwa nyumba. Lakini wewe unapata sisi kama Luo Nyanza, waheshimiwa wetu kazi yao ni kizungu mingi, wamekubali kupeleka pesa kwa jawa, lakini wewe kijana kutoka Luo Nyanza hakuna kitu unapatiwa. Na mimi siwezi laumu wabunge wa Jaluo. Unajua mtu alifundisha hawa wabunge wetu ni baba yao. Unajua baba yao ni Stingi. Sasa walifuata mtindo wa baba yao.
Yawa.
Baba yao amefungwa mweri kwa mfuko. Wabunge wa Jaluo pia wamefungwa mweri kwa mfuko. Omweri ni ile nyoka ilikuwanga kwa Kisumu, sijui ilikuwanga Kisumu. Ile nyoka kubwa, akiingiza kwa mfuko inamuuma.
Yawa.
Sisi tukiangalia hapa bunge, sana sana watu wametusaidia ni watu wenye sisi jamii yetu. Unapata mtu kama George Natembeya anaweza kuita mkae na yeye. Huyo si jamii ya Mluya.
Jamii ya Wajaluo.
Ni Mluya.
Si jamii Jaluo.
Unapata Sudi ndiye alisaidia Okanga hapa. Huyo ni Mluya. Unapata Kindiki ndiye alitoa mtoto Okanga hospitali. Huyo si Mluya. Huyo ni Mumeru. Lakini unapata watu wenye tulikuwa tuna support hapa. Mtoto Okanga alikuwa amekwama hospitali, alimsaidia. Mimi nataka kusema hivi. Vijana 2027, group ya William Samoei Ruto. Sisi tumeamua 2027. Kama wewe ni Mjaluo na support William Samoei Ruto, wewe msupport tu. Lakini mimi nataka nikuambie, hiyo gari wewe panda tu hiyo gari, lakini sisi kitu tunajua 2027 enemy wetu mkubwa kwa hii Kenya ni William Samoei Ruto.
Yes.
Na lazima aende nyumbani.
Kabisa.
William Samoei Ruto lazima aende nyumbani.
Kasongo nyumbani.
Na hiyo grupu yake yote lazima iende nyumbani.
Yes.
Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, ya Waluya nikimalizia. Jamii ya Waluya, unajua walikuwa wamelelewa na baba wa kambo. Wakalelewa na baba wa kambo. Sasa baba wa kambo amechoka.
Kabisa. Baba yao wako.
Baba yao baada yako, lakini sasa baba wa kambo amechoka. Ni wakati yake ya kuretire. Sasa Waluya wameona baba wa kambo anaenda kuretire, wameamua kurudi kwa baba yao. Baba yao ni George Natembeya.
Kabisa.
Na mimi napata Mluya mwenye anatembea na koti moja, anajiita sijui mwalimu, anajiita sijui ni Gen Z, sijui anajiita sijui Mkuria, anakuja kupinga George Natembeya. Wewe mwenyewe jiangalie, umesupport ODM kutoka 2007, uko na nini? ODM imekuletea nini? Wewe mwenyewe umepigia Raila kura kutoka 2027, ni nini umebenefit nayo?
Hakuna nothing.
Hakuna kitu umebenefit nothing. Wewe umekaa Nairobi kutoka 2007, hata nyumba ya nyasi huna.
Yawa.
Bado wewe unapiga siasa ya propaganda. Mimi nataka niambie jamii ya Waluo 2027, sisi tunataka, sisi jamii, sisi unajua tumejaribu kupigia baba yetu kura na ameshindwa. Sasa hatuna shida, mzee akienda kupumzika haina shida. Sisi tunataka tuambie George Natembeya popote huko.
Kabisa mheshimiwa.
Wewe ni mwanaume mwenye ulitahiriwa.
Simba ya Western.
Wewe ulitahiriwa asubuhi na saa 12.
The six. Kabisa.
Wewe uogopi? Toka nje uanze kutembea kila hii Kenya mzima, utembea kila mahali.
Sisi tuko nyuma yako my friend.
Uanze kutafuta kura, na sisi kama vijana tutatembea na wewe.
Ndio.
Niweke Waluya pamoja, ukishaweka Waluya pamoja, utembee Nyanza, utembee huko Mombasa, utembee hadi kwa kina Ruto huko.
Uweke Wakenya pamoja, kwa sababu wewe watu wenye wanataka president, wewe mwenyewe ndio unasema unataka president, lakini wao wengine wamenyamaza. Sasa utapatia mwenye hataki. Hata msichana huwezi mwambie unamtaka, unaambia mtu anatamani ule msichana, unaweza enda kumwambia mimi nakutaka. Lazima uende utongoze msichana, which means George Natembeya ameanza kutongoza msichana na msichana ameanza kubali, lazima George Natembeya ndiye atamuoa. Sasa nataka niambie watu wa Mrembe, nyinyi mmebebwa kutoka kitambo, kama mmebebwa kama tishu, mnatimua alafu mnatupwa.
Kabisa. Rais wa sita, Simba ya Waluhya
Raundi baba yenye ameamua kuweka pamoja 2027 tusimame na George Natembeya.
kabisa.
Yesu Mwokozi ataokoa Waluhya.
Hapo.
Asanteni.
Thank you.